Asante. Kwa majina ni Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Mimi niko na jambo hapa. Juzi tuliona breaking news ilitustua sana kama sisi watu wa one term. Hiyo breaking news hii ya Johana ya Ng'eno hii. Mimi nataka kuambia idara ya polisi, idara DCI, mbona watu wa one term ndio wanaanguka na ndege? Mimi nimeshangaa sana. Saa hii ukisema one term usipande ndege. Idara ya polisi mfanye uchunguzi. Ile ya nani niliwawacha, ile ya huyu nani, huyu Jirongo. Hiyo ya Jirongo mbona mlituambia mnafanya uchunguzi mpaka leo? Haya, ya Ogolla mkasema mnafanya uchunguzi mpaka leo. Bado hatujapata kitu yenye iliua Ogolla. Tujapata kitu yenye iliua Jirongo. Saa hii Ng'eno pia alikufa jana. Bwana, mimi nakuambia, mimi naomba hii idara ya serikali, DCI, maaskari wote, hiyo idara, huyu nani anaitwa nani, Murkomen. Murkomen bwana, hebu afuatilia hizi jambo. Tunataka kusikia ripoti ya ukweli ya ukamili. Tunataka ripoti ukamili. Hatutakuwa tunakufa hivyo hivyo kama umbwa, kama kuku. Ati ukipinga Ruto unakufa. Ukipinga Ruto unakufa. Hii ni Kenya gani hii? Na mimi niliwaambia mtetezi alikufa, mtetezi wa wanyonge Raila alikufa. Sasa hii msipochunga mtakufa kama kuku, kwa sababu huyu jamani hatari, huyu jamani hatari. Sasa hebu angalia, mtu anatoka anaenda kwa constituency yake, karibu aingie, mtu anaanguka na helicopter, alafu wanatuambia saa hii ati watu wamepata watu wanne, ati watu wawili wajapatikana. Hii serikali mnatuenjoy, na ndio maana sisi kama watu wa one term tunaambia Ruto, Ruto, ongea na security wako wafanye tunataka kujua nini iliua nani, nini iliua Ng'eno, nini iliua Ng'eno, hiyo ndege anakimbianga nini ilimuua na nani alifanya hiyo utafiti? Kwa sababu hata pilot akijua hii ndege ni mbaya, huwezi ingia kwa gari yenye haijatengenezwa, gari yenye inataka service. Huwezi toka na gari hapa paka huko side za Nyanza na hujafanya service. Na mimi ndio nawaambia hata watu wa Linda Ground, ati Linda Ground, wacheni kutembea na ndege fwafwa. Nilisema hata jana, Orengo, Sifuna, Babu Owino, Osotsi na hata huyu leader ya hawa watu Oburu hawa, wacheni kutumia ndege. Ruto hataki mwenye ana compete na yeye. Mimi nakwambia, sijasema msibadilishe maneno, sijasema ameua mtu. Mimi nasema hataki mwenye ana compete na yeye. Huyu Ng'eno alikuwa anasema ni one term. Na huyu Ng'eno tumeona alikuwa anatetea watu wa constituency wake, hii mambo ya ardhi ya shamba. Hata tumeona video akifukuza maaskari wakiua wananchi holela holela. Na juzi tuliona alidifa na hii serikali hii yenye inafanya kazi hii. Saa hii yeye ni mauti. Unaona hiyo jambo. Alafu kwa matanga ataenda. Na kifo yenye imeua Ng'eno, kuna watu kwa serikali wamejua. Kuna watu wamejua. Na ndio maana sisi tuko tunapigania wananchi. Tunapigania wananchi. Hii demokrasi Raila ndiye alileta. Unaona hiyo maneno? Unaona hiyo maneno? Saa hii hata mimi Yesu lawyer sitapanda ndege. Sitapanda ndege. Nikipanda ndege na sitapanda ndege bwana. Saa hii nimeogopa hata kupanda ndege. Kwa sababu mimi ni mtu wa one term. Nitapanda ndege aje? Nitapanda ndege aje nikufe? Niwache watoto wangu wadogo? Ha? Mimi nasema ya kwamba mimi nataka uchunguzi fanywe. Ogolla alikufa, hatujasikia kitu yenye limuua mpaka leo. Ndio huyu nani alikufa, huyu mwenye alizikwa na torch. Mpaka saa hii uchunguzi inafanywa. Hii serikali yenye tuko nayo hii serikali jameni, hii serikali, hii serikali. Alafu wengine wanasema ati tutam. Naona vile watu wanakufa ovyo ovyo. Ona vile watu wanakufa. Ona vile watu wanakufa. Kama sio nini maskari, kama sio nini ndio hiyo ndege. Kama saa hii hata ukitembea unaangalia mwenye ako kando yako. Sasa Wakenya tuungane pamoja. Unaona watu innocent, mwenye anasema one time, mtu innocent hakuna kitu amefanya.
Watu wadogo sana wenye walikuwa kwa hiyo ndege ni wa vijana wadogo miaka 25, 30. Sasa wewe unakufa kama hujazaa watoto hapa Kenya. Ona ule jamaa wa media, ule kijana mdogo. Hata sasa hii hawa watu wetu wa media watagopa kupanda ndege. Sasa mfanye uchunguzi ya kutosha. Unaona vile huyu jamaa amekufa, huyu Ng'eno, vile Ng'eno ameuawa. Hivi ndio walifanyia Ojode. Na hii mambo ya Saitoti. Saitoti pia walifanyiwa hivi kwa sababu walikuwa unajua Saitoti alikuwa anataka kingpin. Kingpin ya wa Kipsigis. Kingpin wa Kipsigis. Wakaua. The way Saitoti alikufa ndio the way nani amekufa. Sasa wa Kenya tuko na uchungu. Tuko na uchungu. Saa hii mtu hataki kuona ukiendelea. Ukimpinga unakufa na ndege. Ukimpinga unakufa na ndege. Tuko na uchungu. The way Saitoti alikufa ndio the way Ng'eno amekufa. Sasa tuchangamkeni, sisi bado tuko tu kwa one term. Hivi ndio walifanya. Unaona hii Saitoti alikufa tu hivyo. Na huyu Ng'eno pia amekufa tu hivyo. Na mimi niko na swali. Wakenya, mimi niko na swali. Mimi niko na swali. Mbona hizi mahelikopta zinaangukanga tu eneo za Rift Valley? Unaona? Ogolla alikufa huko Rift Valley. Si ilikuwa huko Rift Valley. Haya, Saitoti huko. Huyu Ng'eno pia ni huko. Kwani hiyo weather ndio mbaya ama istahili ndege ifike ingiange huko? Na president anaendanga nyumbani namna gani na ndege? Na yake iangukangi. Mbona hawa ndio wanaangukanga Rift Valley? Sijawahi sikia mtu amekufa Luo Nyanza na ndege. Ati ameanguka hapa Siaya, ati mtu ameanguka na ndege amekufa Siaya. Sijawahi sikia mtu ameanguka Homa Bay na ndege amekufa. Sijawahi sikia mtu ameanguka hapa tuna nini Kajiado hapa na ndege amekufa. Ni inakuanga tu Rift Valley, Rift Valley, Rift Valley. Nyinyi tunawaonea 18. Sikudanganyi. Na tumeshajua kitu yenye inaendelea na tutanyamaza. Mimi nasema viongozi wa one term, ukijua uko kwa one term, usipande ndege, utaanguka na ndege. Viongozi wa one term, usipande ndege. Kama mimi sitapanda ndege. Ukipanda ndege wewe ni wa one term, unaanguka na ndege. Mfanye uchunguzi ya kutosha. Na mimi nataka kuambia watu wa one term, sitakuwa naongea hapa kila siku na mnajua sina meno. Nyinyi mnajua sina meno. Nilipata ajali na Owino Msiani. Ajali nikaumia mguu. Tena hii ajali ya maandamano hii ya nini? Baba kutoka Amerika. Tuligongwa kugongwa mpaka nikapoteza meno 6. Sina meno na mimi naongea hapa kila siku. Bwana nyinyi mnisaidie. Nataka niende nitafute meno. Nataka meno. Munisaidie watu wa one term. Sitakuwa naongea hapa na mimi sina meno, hata nyinyi mnaona. Hiyo ndio jambo. Mnitafutie bwana. Mimi sasa nakaa kama mtu wa Legio Maria na mimi nilipata ajali. Unaona hiyo jambo? Si unaona hiyo maneno? Bwana mnichangie. Nataka meno. Mwenye amejitolea nataka meno. Siwezi uza mguu yangu niende ninunue meno na nyinyi muko watu wangu wa one term. Muko. Tena nitapeana namba hapa. Nitapeana namba hapa. Nataka meno. Sita hakuna. Sita hakuna mwenye amejitolea ataninunulia. Nataka kutoa namba. Mimi ni mtu wa one term. One term. Somebody must go home. Somebody must go. Sasa mimi nataka mwenye ako na roho nzuri, nataka niende ninunue meno niweke hapa. Hata sasa nikiongea kwa media meno iko. Namba yangu ni 07 01 68 4416. 07 01 68 4416. Itatoa David Omondi Rapudo ama David Rapudo. Asanteni wa Kenya, Mungu awabariki, mkuwe na hiyo jambo.